Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa kila siku baada ya salati subh anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala ilmu. Kila siku baada ya kutoa salamu ya salati subh anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala ilmu. Fi musnad al-Imam Ahmad an Ummi Salama radhiyallahu anha anna Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam kana yaqulu ba'da an yusallima min salati subh: Allahumma inni as'aluka ilman nafi'a wa rizqan tayyiba wa amalan mutaqabbala. Ummu Salama radhiyallahu anha anasema kwamba alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya kutoa salamu ya salati subhi husoma dua hii: Allahumma inni as'aluka ilman nafi'a wa rizqan tayyiba wa amalan mutaqabbala. E Mola wangu, mimi nakuomba elimu yenye manufaa na riziki nzuri, riziki ya halali, wa amalan mutaqabbala, na amali zenye kukubaliwa. Kila siku Mtume alikuwa akiomba dua hii baada salati subhi. Wanasema kana, maulama wanasema kana hii yadullu ala listimrar wa dawam. Kila siku alikuwa akifanya hivyo na akiomba dua hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ni sunna, ni sunna kwa kila Muislamu baada ya salatu subhi kuomba dua hii: Allahumma inni as'aluka ilman nafi'a wa rizqan tayyiba wa amalan mutaqabbala. Al-Sheikh Abdul Razzaq Al-Badr hafidhahu Allah ta'ala يقول: وهذه الثلاث أيها المؤمنون هي أهداف المسلم في يومه. Mambo haya matatu enyi Waislamu ndiyo malengo ya Muislamu kila siku. Wa hadhihi thalath, mambo haya matatu: ilmun nafi'un, rizqun tayyibun wa amalun mutaqabbal. Mambo haya matatu ndiyo malengo ya kila Muislamu kila siku. Kisha akasema wa ahammu hadhihi thalath alilmu nafi'. Muhimu sana katika mambo haya matatu ni elimu yenye manufaa, elimu hii ya dini. Wa ahammu hadhihi thalath alilmu nafi', muhimu zaidi katika mambo haya matatu ni elimu yenye manufaa. Qala li'annahu bihi yatamayyazu au yumayyizu almar'u baina salih al'amal wa fasidihi, wa yumayyizu almar'u baina al-amal al-halal wal-khabith. Yumayyiz, kwa ilmu mtu anapambanua baina ya amali njema na amali mbaya. Kwa ilmu mtu anapambanua baina ya kazi ya halali na kazi ya haramu. Kwa hiyo ilmu yenye manufaa ndiyo muhimu zaidi katika mambo haya matatu, alilmu nafi'.